Jasper. Habari ya asubuhi.
Poa sana.
Na hii simu yako iko mbali.
Eh?
Hii simu yako iko mbali. Hebu karibia kwa nini? Weka neno nini? Weka mouthpiece karibu na mdomo hivi.
Sawa, nimekaribia.
Ama ongee kwa sauti. Sasa bwana Jasper, unasema eti ulioa mwanadada, mamako hako nampenda, lakini wewe ulienda unaendelea na ndoa ukamuoa.
Sawa. Eh.
He? Alafu kwa nini mama hakuwa anampenda? Hakuwa anamtaka?
Uje mama ampenda kwa sababu watu wa kwao ni wachawi.
Ati watu wa kwao ni wachawi.
Yeye anasema hivi watu wa kwao ni wachawi, sasa hiyo inafanya apendi huyo msichana.
Alijuaje watu wa kwao ni wachawi?
Si maneno tu kutembea, maneno ndio kinanga msichana ikienda huko saa, yaani maneno tu yanasikia kutoka kwa watu.
Kwa hivyo mama aliogopa kwamba ataleta uchawi hapo kwake.
Anaona hivi yaani mama anachukia familia. Lakini
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani tangu uamue kumwoa ule mwanadada?
tunaelekea kumaliza mwaka.
Mwaka.
Imbaki mwezi mmoja tunamaliza mwaka.
Na tangu wewe uamue kukaa na huyo msichana, mama hajapenda hata kidogo, hajapendelea hata kidogo.
Hajapendelea hata kidogo. Hata kuna wakati nikampigia simu nikumsalimia. Alafu akanitusi akaniongelesha mbaya. Sasa tangu hiyo siku mpaka sasa sijaongea tena naye.
Hiyo ilikuwa lini?
Ilikuwa mwezi wa 5 last year.
Mwezi wa mwaka mzima amuongei.
Hatuongei sasa. Unajua niliogopa kumuongelesha kwa sababu nikimuongelesha ni matusi peke yake tu, matusi mbaya mbaya tu yani.
Ati wewe umeoa mchawi, umetuletea mchawi kwa boma yetu.
Ati baba yake ni mchawi, anaongea vitu mingi mbaya, ati msichana ni malaya, sijui nini, vitu mbaya mbaya tu mingi. Sasa mimi nikaona tu hivi. Na msichana nimempenda sasa, nikaona haitawezekana, lazima tu nimuoe.
Na wewe msichana unamwona ni msichana mzuri.
Ni mzuri sana, mimi ndio nimekaa hata amenisaidia. Nilienda college yake kufanya kazi, mimi nikasoma, akinisaidia amekuwa akinilipia. Amenisaidia kutoka pengi sana.
Amekulipia mpaka college.
Mimi nilipata kazi. Nikaanza nikafanya fanya kazi sasa pesa penye mimi naenda kwa sasa pesa haitoshi. Yeye pia alikuwa anafanya kazi. Sasa akasema wewe tuache tukae pamoja. Mimi chenye napata kidogo nilikuwa nikulipia as long as ukimaliza ukipata kazi usiniruke, tuelewane tukae maisha mazuri. Sasa mimi nikakubali. Sasa mtu amenisaidia hivyo, hakuna venye mimi nitamwacha juu ya mzazi na nimempenda tangu kitambo. Na ni mtu tulijuana naye kandi kwa primary.
Oh, mlijuana naye kitambo mkiwa primary.
Ni kitambo.
Na wewe una miaka mingapi ndugu yangu?
24.
24. Na huyu msichana?
21.
Oh, 21. Ah, okay, 21, 24, okay. Na unasema nyinyi mnapendana, mnasaidiana, mnaendelea maisha yenu vizuri.
Tunakaa vizuri, hata hatujawahi kuombana. Msichana mzuri, hata yeye amefanya, msichana mwenyewe amefanya. Mimi siku hizi nimezoea naenda kanisani kila siku. Ilikuwa siendangi, akafanya nikaanza kuenda.
Ai, amekufanya mpaka unaenda kanisani.
Naenda kanisani hata mpaka Thursday naenda maombi. Yaani ananilazimu, yaani nisipokwenda kanisani ananikasirikia. Sasa inabidi tu nianze kwenda kanisani mpaka nimezoea. Sasa napenda kanisa na niende amefanya.
Hey.
Sasa mimi nashindwa nisema mtu mchawi anaweza fanya nikazoea kanisa hivyo kweli?
He? Okay. Haya, hebu shikilia hapo kidogo tupigie mami tuweze kuongea naye na atueleze nini, kwa nini apendi huyu msichana na wewe unasema huyu msichana amekusaidia vile.
Sawa.
Haya, shikilia hapo, usikate simu eh?
Sawa poa.
Okay. He? Mwanadada wa 21 ambaye pia mpaka amepeleka uchoka sana.
Halo.
Halo, Karo. Habari gani mami?
Ni mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo na nimekutafuta sana. Kuna huyu kijana ametutumia SMS hapa Radio Jambo akitueleza kwamba ni kijana wako na alahisi ni kama alikuwa amekukosea na ametuuliza tumpatie nafasi ya kuomba msamaha. Hii ni katika kitengo cha patanisho. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo mali huko.
Ah, sio rahisi.
Oh, mara nyingi usikize Radio Jambo eh?
Hata zinanga nafasi.
Oh, huwa uko busy sana. Sasa huyu kijana wako anaitwa Jasper, unamjua? Huyu kijana wako anasema mlikuwa mmekosana kidogo mwaka jana na anaona anaumia sana, anasikia uchungu sana, angependa kukuomba msamaha. Sasa sijui wewe kama mama nini ilitokea jamani?
Unaelewa tu mambo ya watoto, ukijaribu kumkosoa kwa makosa Anaona ni kama umemkosea, lakini ni kumrekebisha. Lakini mzazi huwezi chukia mtoto.
Ah.
Pengine mtoto mwenyewe ajiamulie tu vibaya, lakini mzazi huwezi kataa mtoto wako, huwezi kumchukia.
Kweli kweli. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Kwa sababu anasema hamjazungumza mwaka mzima.
Mwenyewe ndiye alifunga simu, hata nikipika huwa simpati.
Oh, yeye mwenyewe ndiye alipotea. Na pia anatueleza eti ilikuwa ni kwa sababu haukuwa unampenda huyu mwanadada ambaye ameoa.
Si chakula unakula chenye roho imependa.
Lakini yeye anasema ati wewe ulisema huyo msichana mimi siwezi, achana na huyo msichana.
Sababu namjua matabia zake, ni watu tumeishi nao, tunaelewa vile wako.
Ah. Kwa hivyo ni kama ulikuwa unamuonya tu huyu kijana wako.
Nilikuwa namuonya, si ati namchukia.
Kwa sababu unajua mzazi, mtu kama mzazi unajua unaangalia mbele. Na pia unaangalia tabia na mama, ni kitu ambacho labda kijana hawezi ona. Okay, lakini kijana naye anatueleza eti huyu mwanadada ni mzuri sana, amemsaidia sana.
Hapana, sio hivyo. Unajua mambo ya vijana, tabia zao. Hiyo stage huwa inawasumbua.
Ama yeye anaangalia tu mapenzi, anaona tu hii ni ako kwa mapenzi.
Hiyo tu ndio inawasumbua. Sasa mzazi lazima ukitaka kupangia mtoto maisha, unajaribu kumrekebisha, hataki kusikia. Wewe unamwacha mpaka mwenyewe afike kiwango yenye ataona kweli amefika ukutani. Lakini mzazi huwezi kataa mtoto wako.
Kweli. Yuko hapa Bwana Jasper. Ongea na mama.
Hello? Hello mama. Mimi nimeona tu tumekaa sana bila kuongea, so nikaamua tu kupiga simu Radio Jambo, maybe tunaongea na wewe vizuri. Sasa mimi naona nilikukosea.
Na si wewe mwenyewe ndio ulifunga simu.
Sasa venye mama kupigia simu kaniongelesha vibaya wa shirika, nikaanza nikatupa hiyo line hata.
Wewe mwenyewe sio sisi.
Lakini namba yangu watu uko nayo kwa nyumbani, hata kina Briwe uko nayo. Hii namba.
Mimi sina.
Sasa mimi nataka kupiga tu kwa simu nikwambie msamaha kama kuna penye nilikosea unisamee. Alafu huyu Stella si mtu mbaya venye unamchukua hivyo. Huyu msichana si mbaya venye unamchukua. Unajua watu wenye wanakuambianga maneno wanakuambia mbaya, lakini si mtu mbaya. Mimi ndio nimekaa nini nimeona tabia zake, si mtu mbaya. Ona sasa amenisaidia.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello.
Kwani mama amekata simu?
Inakaa amekata.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Vile umeanza kusema vile umeanza kusema huyu msichana si mbaya, mama amekata simu.
Hapa akikata hivi inakaa muona mtu anakaa baba amekuja hapo hivi akakata.
Oh, kwani baba hawezi zungumza mbele ya baba?
Haizi zungumza baba yangu wewe naye nini? Yaani anakaa mkali mkali saa haizi zungumza mbele yake.
Ni Simba Marara.
Ni Simba Marara sasa inakaa amemuona akakata.
Okay, hebu shikilia hapo kidogo kwa sababu mama hawezi kata simu hivyo direct unless kama
Haizi kata, amemuona.
ameona baba. Kwani hauwezi ongea mbele ya baba jamani?
Huyo mtu ni Simba Marara, wa.
Hata wewe wamuogopa.
Atauliza unaongea na nani?
Atauliza alafu tena aanze tu maneno mengine tu iko kisirani tena ingine tu.
Na babako naye anasemaje kuhusu msichana ambaye ulioa?
Ya sema tu kama mimi nimeona ni mzuri tuishi, yeye hizo ongea kitu mbaya. Sasa mtu mwenye anaongea mbaya ni mama peke yake. Lakini baba haongei kitu mbaya.
Mama ndiye ana shida.
Mama ndiye ana shida.
Hebu shikilia hapo kidogo nimtafute tena mama, eh?
Haya.
Kwa nini amekata simu hivyo jamani?
Mimi naona ni kama imekatika tu.
Please enter your complete PIN number.
Hapana. Mimi naona labda amekasirika huyu kijana, baada anazidi kusisitiza kwamba mimi nimeishi na huyu msichana nimeona ni mzuri. Na mama vile anazungumza ni kama hataki mambo ya huyu msichana hata kidogo. Tumtafute tena.
Halo.
Halo, mama Jasper, simu imekatika eh?
Yenye anaongea mimi huyo msichana simtaki. Ni watu wenye naelewa tabia, si ati watu wa mbali.
Na yeye ukimjaribu kumuonya hataki kusikia. Na yeye ndiye alifanya akakuwa na kiburi, akatufungia sisi wazazi simu, hata ukipika humupati. Hata baba yake alikuwa amemjaribia nafasi kwa recruitment yenye ilikuwa mwaka jana. Lakini tukipiga simu hapatikani. Sasa unajua watoto kama mtu kama unamuelewa tu tabia, sio watu wazuri. Unaweza kubali tu kujiingiza kwa moto kweli?
Kwa hivyo watu hawa wasichana ndio wabaya.
Wazazi wake sio watu wazuri.
Oh, ni watu wa aina gani?
Baba yake alikuwa akiongea hata mambo mabaya ya kuhatarisha huyo kijana.
Nani?
Baba ya huyo msichana. Ni watu tunaelewa, watu tuko tu karibu na hao, si ati mwenye sijui.
Na wazazi wake nao wanampenda huyu kijana wako ama hawampendi?
Mzazi wake juzi, baba ya msichana, ati msichana alikuja nyumbani Disemba, baba yake akamuuliza ati kijana yangu mkwe anafikiri yako nini? Na msichana anamwambia mimi sijaoleka, huyo ni rafiki tu.
Na lakini huyu kijana wako na anamchukulia ni kama amemuoa.
Ya anamchukulia hivyo, lakini huyo si msichana. Yaani wale watoto wa kuhangaika hangaika. Na tena mimi sikutaka aoe mapema, tulitaka tumrudishe shuleni apate grade mzuri, tumupange maisha kwanza.
Oh, arudi shuleni kwanza kwa sababu
Kwa sababu bila alimaliza tu form 4 na wajomba wake wakaona badala ya kukaa tu nyumbani kuomba mzazi sabuni nini, wache wakae na yeye akifanyako tu hakibarua, kama bado tunajipanga kumtafutia nafasi. Na yeye anaamua tu vile aliamua. Unajua inakuwa mbeleni inakuwa mzigo kwa mzazi ya kuumiza.
Wakati sasa reality ya maisha itamgonga ndiye atarudi tena kwa wazazi.
Sasa hiyo sisi kama wazazi hatujapenda.
Nakuelewa mami, naelewa vile unazungumza hapa.
Sisi tulitaka tumupange maisha, yeye anaharakisha.
Okay. Lakini kumsamehe nao umemsamehe?
Sasa vyenye anaongea hataki kuachana na huyo msichana, na mimi sitaki huyo msichana.
Hutaki huyo msichana kabisa?
Ni watu wa kurukaruka, ameshazalia nyumbani watoto wawili tofauti tofauti.
Huyo msichana
Akitoka huko Nairobi akikuja nyumbani bado ni hiyo tabia, sio wa kutulia.
Aya, huyo msichana ako na watoto wawili tayari.
Ako na watoto wawili nyumbani wa wababa tofauti.
Akiwa na miaka 21.
Alipata mimba ya kwanza akiwa standard 8. Aya, akazaa, akaishi miaka 2 tena akazaa mwingine. Wote wako nyumbani kwao na wazazi wao. Sasa ilifika mahali hatumii wazazi wake mahitaji. Baba yake mzazi akakuja akaniambia ati kijana yangu ndiye anafanya hiyo mtoto wao hatumi pesa nyumbani na ameacha huko watoto. Ati sasa atakujia kwa sanduku. Hiyo ndiyo ilinichoma kabisa. Na sifa za huyo mzee sio mzuri.
Alisema ati huyu kijana wako atarudi kwa sanduku.
Kwa sanduku. Ati kwa sababu ni yeye ndiye amezuia kijana hatumi pesa ya kusaidia watoto. Sasa ilifanya nikanoku kabisa.
Okay, Jasper. Unaelewa haya yote mama yako anakueleza?
Naelewa yote, lakini sasa unajua venye kuko ni kitu kama majibizana. Sasa unajua mama akiongea mbaya au pia wanaongea mbaya. Sasa mimi nijaribu kuongea na kwa kina msichana. Wanasema ati hata hao wanaongea kulingana na venye mama wao anaongea. Umeona?
Na ngoja kidogo Jasper. Huyu mke wako, huyu msichana ambao unasema ni mke wako, ana watoto wawili tayari na wanaume tofauti tofauti.
Alo, mtoto mmoja ni wangu na mwingine si wangu.
Huyu mtoto ni wako?
Yo sasa mtoto alipata nimpembe kama niko form 3.
Mamako anajua?
Hawajui hii kitu tulikeep secret juu sikutaka wajue kwa sababu wangejua wangenilipia school fees. Ndio nikamwambia wewe fanye hivi.
Kwa hivyo leo ndio mara ya kwanza mamako anajua kwamba mmoja wa wale watoto ni wako. He, Mama Jasper. Umesikia hiyo?
Hiyo mtoto mwenye anasema ni wake sio wake. Kuna kijana ni sokoni tu penye naishi, mama yake anaitwa Queen.
Hiyo ndiye alizaa huyo mtoto. Hata juzi vile huyo msichana alikuja Disemba, walichukuana wakaenda wakakaa Webuye, akatoka huko ndiye akarudi huko Nairobi.
Kwa hivyo Jasper unatudanganya.
Hata huyo mzazi ndiye alienda akanyoa huyo mtoto akamweka na jina, hata mahitaji alikuwa anapeleka.
We Jasper.
Sasa unajua mambo ya watoto hawataki kuelewa.
Na kwa nini unasema ati
Wamepumbazana?
Jasper? Kwa nini unasema huyu mtoto ni wako na mama anajua mpaka kijana ambaye alizalisha huyo msichana wako?
Unajua bwana Gidi, mtoto mama mtoto ndio anajua. Sasa unajua mama ni mzazi, yeye alijua tu kama kitu happen. Ajui secret yenye iko hapo hivyo. Na mimi ndio najua venye kwa sasa yeye nikimwambia, yeye anataka mimi nifuate venye anasema, na mimi niko nasema ukweli, anataka nifuate venye anasema.
Nani alinyoa mtoto?
Kunyoa kila ujue venye msichana alipata mimba.
Nani alinyoa mtoto?
Huyo kijana mwenye mama anasema huyo.
Kwa nini kijana mwingine ambaye si mzazi wa mtoto ajitokeze kunyoa mtoto jamani, bwana Jasper?
Unaona sasa venye kulikuwa huyu msichana venye after kuniambia amepata mimba. Mimi nikajua baba yangu akijua kitu hata nilipia school fees. Ndio nikaambia msichana, wewe jaribu venye unaweza fanya udanganyishe mtu mwingine, alafu mambo yakishakuwa mazuri, alafu sasa tutaweka kitu public.
Kwa hivyo uliambia huyu msichana awekelee jamaa mwingine mimba?
Sasa akaekelewe kijana. Niyo kijana sasa kwa haijua. But kuna last year nikaambia kijana akanyamaza tu. Nilimwambia akasema hata pia alikuwa anashuku si wake. Lakini sasa sikutaka nyumbani wajue juu angejua angenilipia school fees.
Wololo. Wololo. Okay, fanyeni hivi. Wacheni tupatie wana jambo wapatie ushauri tafadhali, eh?
Sasa mimi nimetaka tukuuliza mama kama atanisamea ama hapo ni kama kunisamea. Mimi hakuna venye nitaacha huyu msichana. Kama kutupenda tupende sisi wote kama watoto wake. Kwa sababu sasa huko tushajipanga, maisha ni kujipanga, mimi nishajipanga kitambo. Mimi sasa kwenda Kenya Police. Nataka nifungue tu biashara yangu, na biashara nishafungua kitambo bado najiendeleza.
Unapatia mama masharti?
Hapana, nataka tu anisamee, na akinisamee tena akubali huyu msichana kwa sababu hakuna vile tutaachana naye. Amenisaidia sana, hakuna mahali mwache na amenisaidia hivi.
Hakuna vile utaachana na huyo msichana.
Hakuna vile nitaachana naye.
Okay. Mama Jasper wasemaje?
Muulize. Huyo msichana ndiye alimlea tangu utoto mpaka akamsomesha mpaka kufika penye amefikia.
Okay. Jibu swali bwana.
Na mtoto hawezi kunicontrol. Na kitu mbaya ni mbaya. Mimi nawaelewa.
Okay.
Sio watu wenye tutaingiana.
Hello. Unajua bwana Gidi chenye kinafanya au sasa kina msichana ongea vibaya.
Okay, nataka kumaliza hii kesi bwana Jasper. Sasa what is the way forward? Time imeenda sana. Dakika 17 tunamaliza.
Mi nilitaka tu kumwomba msamaha, anisamee kwa makosa, anikubali kama mtoto wake na pia akubali huyo msichana kama bibi ya mtoto wake. Lakini kama ameona hawezi samea huyo msichana, which means mimi pia hawezi akanisamea. Juu akinipenda mimi apende pia huyo msichana juu ni bibi yangu na mimi sitamwacha.
Utamwacha.
Siwezi nikamwacha kwa sababu mama anaongea vitu anajua na mimi ndo najua venye kuko.
Okay. Mama Jasper, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia kijana wako.
Hiyo kijana ni mjanja. Hao watu mimi sikubali, kwa kina msichana sitaki. Sifa yao ni mbaya kabisa.
Okay. Kwa hivyo wewe
Ako na tabia mbaya.
umeshikilia kwamba hautaki mambo ya huyo msichana kwako hata kidogo, eh?
Mimi sitaki, na mwenyewe atakuja kuregret. Najua mtoto ukimwambia kitu na hataki kusikia. Ameona kwamba mke ni wa maana kushinda wazazi.
Okay. Haya. Asanteni sana na muwe na siku njema. Wacha nipatie wana jambo nafasi waweze kutoa ushauri baada ya habari za saa 3. Nakwambia hey, Otek.
Otek manade.
Otek manade.